Kuna video ina trend, at least DCI wameiona sasa, with two men. Imagine wanachapa huyu mtoto, wanamchapa ngumi za mtu mzima, damu inamwagika everywhere. Unaona venye wanamuinua juu akimwangusha, akimchapa ngumi. Imagine mtu mwenye anafilm hii video ni babake, alafu mwenye anamchapa ni anko yake. Anko yake anaitwa Edwin Ogola na babake anaitwa Dennis Asabu. So according to DCI, hii video ilifanywa a month ago and since then hao watu wamekuwa hiding, wameenda hiding na wajulikani kwenye wako. Can you imagine walichapa huyu mtoto kwa sababu alienda kujoin ni mosque, ati alienda mosque na yeye ni Christian. Sasa wewe kama mama umeacha mtoto wako na babake na anko yake ukidhani yako safe. Wewe umeenda kuhustle uwatumie pesa. Mamake ako Saudi Arabia, yeye alienda kuhustle akaacha mtoto wake na anko yake na babake. Sasa akidhani ati yako safe. Labda nikikuja kurudi unapata mtoto ni kiwete. Sasa hii ndio picha yenye wame provide Edwin Ogola. Huyu ndiye huyu anko mwenye anachapana. Sasa kama unawajua by names, unaweza waripoti ukiwaona anywhere.
Hello guys, welcome back to my channel guys. So kuna hii video juzi nilitumia watu fulani, niliipata imetumwa mahali fulani kwa group, best yangu alitumana. Nafikiri wengi wenye mmekutana na hii video guy. Unajua mimi sikuwa najua kama huyo kijana mwenye alipigwa, alikuwa anapigwa ni mmoja mama yake anafanya huku Gulf. Sasa leo ndio nimepata habari kamili. Guys, hiyo video huu mzee, yani kama we uko Gulf na uliachia bwana mtoto na unajuanga, unajua mwanaume, somanga mwanaume wa roho mbaya ni wa roho mbaya tu. Hmm? Huu mzee huyu ni mtu na ndugu yake. Imagine baba mzazi anachapa, yani huu mtoto amechapwa guys. Sijui hakuna mtu yani ni hiyo video ukitumia tu mtu hivi anasema guy, heri nibaki single. Kumbe ni baba na hata mimi nilikuwa nafikiri ni baba yake wa kambo, kumbe si baba yake. Mamake huyu kijana yuko Riyadh anafanya kazi, na isitoshe hata huyo mamake ako na miezi 6 Gulf peke yake, miezi 6 Gulf peke yake, na watu wenye wanamchapa wameepa, hawako, wanatafutwa, lakini sura yake haikutokea vizuri. Nitajaribu kuenda kwa hiyo video, manake walikuwa wanampigia mahali kuna ngiza ngiza. Nijaribu kuscreenshot nione kama nikiweka hivyo kwa thumbnail kama itaonekana hiyo picha yao vizuri, juu picha yao bado haijapatikana kamili, vile wako wamekimbia wametoroka. So guys, huyu mwanaume anachapa huyu mtoto, anakanyanga mtoto tumbo, mama yangu, anakanyanga mtoto tumbo. Ukiangalia hiyo video mwenzangu, kama uko Gulf, machozi itatoka. Sikuimaliza hiyo video. So guys, kama uko Gulf na uliacha, mi nasemanga hata afadhali uweke watoto wako children's home guys. Heri hata upeleke watoto wako children's home. Kama huyu ni mwanamume mwenye unamdhamini alafu anagonga mtoto, isitoshe mwenye kurekodi hiyo video ni ya nguo yake. Yaani mmoja ameshika simu, mwingine anampiga. Yaani huyu mtoto amepokea kichapo. Kisha na maana kwa sababu alienda kuingia kwa msikiti na mwenzake. Ati sio ati kwa kuwa amekuwa Muislamu, hapana, alienda na mwenzake kuingia kwa msikiti. Kwani kuingia kwa msikiti ni vibaya? Si hata kuna Waislamu wanaenda kanisani. Hmm? Kuna Waislamu wanaenda kanisani. Kuingia kwa msikiti ni mbaya? Guys, hiyo video imeniuma. Hiyo video guys imeniuma. Hiyo video ukiona kama mtoto wako ako na bwana, kama mtoto wako ako na bwana, walai hutawahi mwachia mtoto. Alafu somanga, mwanaume wa roho mbaya ni wa roho mbaya. Huyo mwanaume amekaa na yeye akiwa na watoto wakiwa wadogo, alikuwa na watri, yani alikuwa anawafanyia nini? Alikuwa anawafanyia kitu gani? Guys, hiyo video mkiona, mwenye hana hebu anitafute nimtumie, lakini hata si ya kuangalia mwenzangu, hiyo video si ya kuangalia. Kama uko Gulf na uliachia mwanaume mtoto na pengine kuna mtu anakuanga karibu, unafaa uwe unazungumza naye, ujue watoto wako wanaendelea aje. Kama huyu mtoto amepigwa hivi, unafikiri ni kichapo gani anapitianga? Guys, huyo mamake huyo mtoto hata usingizi hana, huwezi pata usingizi. Yaani huyo mama alikutana na hiyo video mwanzo akazimia. Yaani akazimia kabisa huyo mama alikutana na hiyo video. Imagine unatumia mwanaume pesa akuangalilie watoto na anawahangaisha.
Better upeleke watoto wako children's home guys. Children's home utaongea na hao watu, watoto wako watakaa vizuri. Hata kama utatumana 10,000, lakini unajua watoto wako wako safe. Imagine hakuna kama una uwezi kuandika mfanyikazi ukakondisha nyumba. Chukua watoto wako peleka children's home, mkubwa mpeleke boarding, lakini hata wakifunga wanarudi tu hapo hapo children's home, manake hapo ndio uliwaacha. Walai ukiona hii video, huyu hata ni wakuuliwa, yani ni wakuuliwa. Yani nilikuwa naangalia hiyo simu, najiuliza huyu kama ningekuwa karibu na yeye, ile ngumi ningempa, ningempatia ngumi moja kaangukie mbali sana walai. Yaani wewe huwezi chapa mtoto wangu hivyo. Lakini Mungu naye ni nani? Ukatokea tu malaika hao wenye kumchapa wakairekodi. Hii video imeenda viral sana, isipokuwa huwezi kuiweka kwa media. Hakuna mahali unaweza kuiweka. Huwezi kuiweka kwa media, watu wanatumia tu picha. Kwa sababu ukiweka hata channel yako itabanwa. Vile anapiga mtoto anatoa damu. Unajua mimi nilifungua hiyo video hivi nikaona vile damu zinatoka hivi. Walai mimi nikaikata. Nikatumia marafiki yangu, marafiki zangu. Kila mtu alikuwa analia juu ya hiyo video. Kila mtu alikuwa analia juu ya hiyo video. Yaani wewe uachiwe mtoto na mtu mwenye anakuja kutafuta Gulf. Uhangaishwe na Mwarabu, uhangaishwe na kazi mingi, uhangaishwe na kutolala, uhangaishwe na kutokuamka asubuhi mapema, uhangaishwe na kazi za kuchoka kila siku. Hauna Monday, hauna Sunday, hauna Wednesday. Monday to Monday uko kazi. Na ukikuwa Kenya, ukisikia wewe nao Kenya, unasikia mtoto wako anapigwa kama punda. Hata punda huwezi kuipiga hivyo, ukipiga hivyo itabeba mizigo. Walai mi kitu naomba tu ni huyo mtoto asiwe ameumia tumbo. Juu vile walimkanyanga tumbo guys, vile wamemkanyanga tumbo. Vile wamemkanyanga tumbo. Alafu hata unajua mi niliona hiyo video nikaona manake kijana wangu anatoshana hivyo. Huyu ni kama ako na 13 ama 14. Unaona? Ni kama ako na 13 years ama 14. Walai wanamuunda. Kai, si wanamchapa. Wanachapa hako katoto. Kai, ai. Kwani watu walipelekanga huruma wapi? Uteso na Mwarabu, uteso na watu wenye wako Kenya. Umekuja kutafutia mtoto wako. Ukirudi Kenya mtoto ni kilema, ama usikie tu mtoto amekufa juu ya kupigwa, juu ya kuingia msikiti. Kwani msikiti si ni pahali watu wanaabudu? Kuna dhambi mtu kuingia msikitini jamani? Hata Waislamu wanaendanga kanisa. Si wanaingianga kanisani, wanaendanga maombi. Mi nimeishi Mombasa siku mingi. Mi naonanga hata Waislamu marafiki zangu wanaenda, hata mtu anasema wacha niende nikaombewa nijue shida iko wapi. Hata kuingia kuswali. Leo hii mi najua kuswali vizuri sana. Ina maana sasa ukijua hata nikisahii wakati wa Idi nikienda msikitini itakuwa ni dhambi? Wanaume nanyi tuacheni. Kama mwanaume, hii aina hii hapana. Guys, huyu mwanaume ni mnyama. Huyu mwanaume ni shetani. Huyu mwanaume ni ibilisi. Ana tofauti. Huyu ndio Judasi, huyu ndio alimsaliti Yesu huyu. Huyu ndio Judasi alimsaliti Yesu huyu mwanaume. Msione hata ako na hiyo macho nne. Ako na roho mbaya, yaani anamkanyanga huyo mtoto, mama yangu. Mungu atupatie hekima na maarifa. Tujue pahali tutaacha watoto. Kama wewe ni baba mzazi utakutana na hii video yangu na mtu amekuachia mtoto kuku Kenya. Hatujakataa kupatia mtoto discipline. Ni sawa unaweza kumwadhibu mtoto, lakini si kumwadhibu kiasi hiki. Si kumwadhibu kiasi hiki. Hiyo sura tutaangalia kama itashika. Ukimuona pahali huyo mtu, ukimuona mahali huyo ni shetani. Hiyo video ukiifungua na iangalia hivi ndio una screenshot. Maana nakwambia uwezi. Hiyo video uwezi wadau. Ni mbaya. Kuna video ingine mama mwingine tulimposti alikuwa anachapa mtoto mdogo. Lakini wame mpaka unanyonga mtoto. Mtoto analia mama na mama ako Gulf hawezi kuona. Why wanaume bwana? Wanaume kwa nini? Kwa nini wanaume? Yaani mtoto analia mama yangu kuja unisaidie. Mtoto atasaidiwa na nani? Ana mtu wa kumsaidia. Mamake hayuko. Mamake ako Gulf anatafuta kazi. Maisha ya Gulf si rahisi, sasa Saudi Arabia. Si rahisi wadau. Ukikutana na mtoto wa mwenzako mtunze. Ukutana na mtoto wa mwenzako mpatie chakula.
Ukisikia mwanamke alienda Gulf kutafuta, ukikutana na yeye mpatie chochote, patia mtoto wake kula, hata kama huyo mama hata kukumbuka wala hata kujua, lakini msaidie. Mmeishi kwa plot, usimwambie mamako alienda kufanya nini Saudi Arabia. Saidia huyo mtoto, manake kile chenye kilitoa mtu Kenya ni shida. Hakuna mtu kuja Gulf kwa sababu amekuja anataka kukuja. Shida ndio zinatuletanga. So mkiona watoto wetu waangalie vizuri. Hii imeniuma, nililia mchana mzima, nililia hii video, nililia mchana mzima. Imeniuma kama mzazi. Why wanaume, why? Eri mimi nibaki single na nitaishi kuwa single. Eri mimi nibaki single, nijue watoto wangu watateseka nikiwa peke yangu, lakini si mwanaume anipigie mtoto wangu kiasi hiki, alafu unakosa usingizi. Unakosa usingizi. Guys, mi sina mengi guys, continue to subscribe. Lakini hii video hata we mwenyewe mtazamaji ukiona utalia, machozi lazima itamwagika, machozi lazima itamwagika. Tena ni mwanaume mwenye ako na ni mtoto wake wa damu, si hata kambo, si mtoto baba wa kambo. Wamama, tunzeni watoto wenu. Nyi wanaume tutawaacha nyinyi wote, tutawaacha mbaki single, tutawaacha nyinyi wote. Tena mwanamke mwenye yuko Gulf, kama uliachia bwana yako mtoto na akamtesa, mwache, mwache, eri tukae huku Saudi Arabia. Wacha tukae huku, turudi tukiangalia watoto tukikuja huku. Mwanzo sisi tumezoea kukaa bila wanaume bwana. Umezoea kukaa bila mwanaume. Ye nini mwanaume akugongee mtoto kama umbwa? Mi guys, hata nimekasirika, wala sina raha. So guys, continue to subscribe, join my membership guys, ni support. Mungu akubariki. Lakini ulizanga kuwa na jirani kwa karibu, kuwa na jirani ndio ujuange mateso ya watoto wako wanapitia. Inaonekana huyu baba si mara ya kwanza kumchapa huyu mtoto hivi. Sasa hii ilizidi, wakaona huyu aliona ataua, akaona wacha rekodi. So guys, continue to subscribe na wapenda sana.